Ili uwe wa kwanza kupata taarifa, simulizi na makala mbalimbali, subscribe chaneli yetu ASB News. Iwapo hali si muhali, basi tujuzane kwa hili. Historia ya sanaa ya uchekeshaji imepambwa na magwiji mbalimbali, akiwemo gwiji kutoka Uingereza Charlie Chaplin. Jamaa sio mgeni masikioni kwetu. Umaarufu wake ulichana nyuzi kutokana na utunzi wake wa kucheza na kutayarisha filamu za vichekesho vya kimya kimya. Yaani aliigiza, alipanga skripti na kuziongoza filamu zote zilizokuwa zinamuhusu. Charlie Chaplin alikuwa akifanya kazi hizo takribani kwa miaka 70. Alianza akiwa na umri wa miaka 5 na mpaka alipofikia miaka 80. Sehemu husika alizokuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi iliitwa The Tramp, ikiwa na maana mtu mwenye heshima zake ambaye amevaa koti, suruali likubwa, viatu na kofia nyeusi huku akichekesha watu. Chaplin alizaliwa London tarehe 16 Aprili mwaka 1889. Wazazi wake walifanya kazi katika sekta ya burudani. Alipokuwa na umri mdogo, baba yake aliyekuwa mlevi alipotea, na baadaye mama yake alipata matatizo na kupelekwa kwenye hifadhi. Hii ilisababisha Charlie na ndugu yake kujilea wenyewe. Mwaka 1990 Charlie alisafiri na kuelekea Amerika. Huko alipata ujuzi katika sekta ya filamu kutokana na kipaji alichokuwa nacho. Alibuni mtindo wake wa uvaaji uliokuwa ukimtambulisha, ambao ni kofia ya bakuli, masharubu na nguo zinazofaa. Chaplin akawa nyota mkubwa na umaarufu wake ulienea duniani kote. Baadhi ya filamu zake maarufu zaidi ni pamoja na Lairi City ya mwaka 1931 na Great Dictator ya mwaka 1940. Filamu yake ya Great Dictator ilikuwa inaongelea juu ya udikteta wa kikatili wa Hitler na Mussolini. Chaplin mwenyewe alicheza majukumu mawili. Alicheza kama Myahudi aliyechaguliwa, pia alicheza kama Adenoid Hynkel, dikteta wa Tomania. Filamu hiyo ilifanyika mwaka mmoja kabla ya Marekani kuingia katika vita dhidi ya Ujerumani. Hatimaye mamlaka ya Marekani waliamua kumruhusu kuitumia viza yake kuingia Marekani baada ya kuzuiliwa kwa muda kwa sababu ya kuunga mkono ukomunisti. Chaplin baadaye alisema hakuwa mkomunisti, lakini alikataa kuhukumiwa wakomunisti kwa sababu hakupenda asili ya zama ya McCarthy. Kutokana na kazi zake nzuri alipewa tuzo mwaka 1972 kwa ala yake ya mziki katika filamu ya Limelight aliyoifanya mwaka 1952. Pia alipewa tuzo ya heshima ya mwaka 1972 ambayo picha ya mwendo aina ya sanaa ya karne hiyo. Chaplin alikuwa na watoto 11 kwa wanawake watatu. Na kwa upande wa wanawake si haba, alikuwa na wanawake wengi zaidi. Na alikufa katika usingizi huko Vevey, Uswizi. Ilikuwa ni siku ya Krismasi mwaka 1977. Niliyekusomea makala haya ni mimi Azam Juma. Instagram unaweza kunipata kwa jina la Azbin News.